Naam, so dakta mtazamaji, tunarudi tena ndani ya studio tukiwa na Peter Mushiru, Edgar Washika na Edward Rioba ndani ya studio. Kuna swali ambalo nimekuwa nikijiuliza. Huu mswada wa Cherargei, je, mnahisi kwamba unamjenga rais ama unambomoa?
Hii mswada ya Cherargei saa ingine inanifurahisha sana na saa ingine inanistua sana, kwa sababu ni kama ile ilipelekwa na Mutuse. Huyu amepeleka hata sio yake.
Sisi sasa
Cherargei sio yake, hajui mahali itaishia.
hatuwezi kujua kama sio wake, lakini yeye mwenyewe ameshasema.
Hapana, sio yake, kwa sababu unaona huyu mwingine amepeleka akaenda kutolea jaso pande ingine kusema no na yes, hakuna kitu anaelewa. Cherargei, hii mswada haijengi rais, haimujengi hata kidogo na, okay, haijengi serikali yote, kwa sababu raia mwenyewe amenyimwa nafasi ya kujiongelelea yeye mwenyewe.
Inamharibia.
Ile mambo ambayo wanaongea na ile mambo inafichwa, wanafanya kinyume na sheria. Kufanya mambo pale ati tulipeleka watu pale badala watu ongelele na waongelele ile mambo ambayo inaendelea vizuri Kenya ama inaendelea vibaya, wanaenda kujiongeza miaka. Number one, hawa watu kulingana na ile kitu hiyo mswada kulingana na vile imekuwa, mimi nasema kulingana na vile Wanjiku anasema ipunguzwe ikuje 3, na msimamo yangu ni waende nyumbani saa hii. Turudie tena uchaguzi saa hii kwa sababu tax ni yetu. Hii watu wametusubua sana kulingana na vile imekuwa, kwa sababu wanamaliza nchi na wanakula nchi ni kama ni yao. Tuko na barabara ziko hapa na ni kwetu. Nilikuwa najiuliza nikiwa peke yangu, tuko na expressway hapa, inasemekana ni ya mtu fulani Mchina, tunamulipa sisi kupitia na ni kwetu. Sasa inakuwaje mahali tunataka sisi kuexpand barabara yetu, saba yetu imekuja ikachukuliwa? Ni kama mkuja mniambie hapa kwa Citizen, ukuwe ukifanyia biashara hapa and then nyinyi mnanilipa na ni kwenu. So kulingana na hii mswada ambayo imepelekwa kwa bunge, nimekuambia sio mswada imepelekwa kamili, ni kufunika, wanafunika mambo hivyo ndio wanafanyanga. Wasizide wakileta maneno hapa, hata haitapita, already imeanguka kulingana na public participation yenye imefanywa na wananchi wenyewe. Ukituambia saa hii ati imepita, imepitia wapi? Nani returning officer? Hakuna watu ya IEBC.
Hiyo na
So kama imeanguka already kulingana na vile tumeona, unless wako na TV zao zenye sisi hatuonangi, hizi ndio tunaona sisi wenyewe. Na kama hivyo ndio wananchi wamesema, kwa sababu haijatoka hapa kwa Citizen ati hawa ndio wamesema, ni wananchi na huko nje ambao wamesema. Na kama imeanguka inaangusa serikali yote. Kwa hivyo waende nyumbani, hivyo ndio wananchi wanasema. Nyumbani hakuna kugojea tena, waende nyumbani, tuanze fresh. Na mimi naomba rais tu kidogo tu afuje bunge, Senate, na yeye aende nyumbani. Akishaenda nyumbani tuitishe uchaguzi, tutawarudisha. Wafuje, tutawarudisha tu. Tufanye uchaguzi, tutawarudisha.
Wacha tuongee na wakili. Huu mswada tumeona UDA kidogo wamejidistance wakisema kwamba wao hawataki kuhusishwa sana. Kimtazamo wako, je, unahisi kwamba Cherargei ni wa UDA, lakini je, unahisi kwamba huu mswada unamuharibia? Manake wengi wakisikia ni Cherargei amesema ametoa mswada bungeni katika bunge la Senate, automatically wanasema kwamba hii labda ni project tuseme ya rais, lakini rais amejidistance akisema kwamba mimi sihusiki. Je, unahisi inamjenga ama inamharibia?
Oh, ndio Lulu. Wakati wa mapumziko tulisema kwamba unakumbuka tukijadiliana hii mswada wa kuongeza muda, na tulisema wakati wa kwanza ulianza kusikika ni wakati mwaka uliopita ambapo mbunge wa Fafi alisema kwamba kumekuwa na mikutano ya kisirisiri ya kujadili kuongeza miaka, na wakati huo tena kama wakati huu watu waliupinga, watu wa UDA waliupinga wakisema hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Salah Yakub.
Na ilikuwa inaonekana ni kama huyo mbunge wa Fafi anaongea mambo ambayo hayajui ama hayaelewi, na yeye ni wa UDA.
Na yeye ni wa UDA.
Alafu sasa miezi 6 baadaye umeona sasa mswada ndio huo umekuja. So inamaanisha kwamba sio jambo ambalo labda huyu seneta wa Nandi amejipatia. Lazima kuna msingi ambapo ama kuna mtu ama kuna kitu ambalo linamwelekeza kuleta hii mswada. So kwangu mambo ya wanasiasa ni mambo magumu, lakini ningesema hivi, Wanasiasa ni watu ambao wanategemea umaarufu, na rais ni mwanasiasa, na yeye kwanza anategemea umaarufu wa nchi mzima. Sio kama MP ama governor anategemea umaarufu wa pali pake, huyu anategemea umaarufu wa nchi nzima. Na hawa wanasiasa mambo yao nikisema ni magumu, wanaweza kuwa wanaleta tatizo ama kitu ambalo linakaa kama tatizo ili akuje asuluhishe apate umaarufu. Hiyo ni jambo moja. Na ukiangalia hata kama wakati wa hizi maneno ya vuguvugu za majenzi, wakati wabunge waliona labda haiendi jinsi walikuwa wanatarajia na finance bill, wanageuka na pia wanakuja wanaomba msamaha, lakini unaona wamefanya
Wakili, kidogo nitakuuliza swali, apate umaarufu kwa kuharibia serikali jina?
no, apate umaarufu kwa kuupinga, apate umaarufu kwa kuupinga, aseme yeye hayuko pale, ionekane ni kama yeye ako pande ya wananchi, anataka kufanya kazi.
Manake yote inaonekana kwamba ni serikali. Nasema huyu mwenye aliweka mswada.
Yes. Yeye sasa ndio nasema, nikisema mambo ya umaarufu pia nasema jinsi ambavyo mwenzangu Rioba alisema, ukiona mbwa anabweka unaangalia nani ameshikilia ile nyororo. So inaweza kuwa inaenda pande mbili, labda ni jambo la kujaribu kuona hisia za wananchi ziko wapi, na wanajaribu ku test the waters, kuona watu wata react aje ama jinsi watu wanafikiria huku kwa ground. Ama kama ikiona inageuka na watu wataki huu mswada uendelee, akuja na atoe solution, naseme hapana, mimi pia nimeupinga, na ikae ni kama yeye ndio ametoa solution kwa hii maneno. So ni siasa. Ni siasa inachezwa hapa, na mi naona kwamba lazima ilikuwa imeletwa na haiwezi kosa kujua kwamba hii mswada ilikuwa inakuja. Yeah.
Lulu, mimi nitasema hivi. Unajua Seneta Cherargei mambo haya anayaongea lazima bosi wake anayajua. Wao wamekuja na msemo, wanasema sisi hatujihusishi na hatuko hapo. Pamoja na kuwa Cherargei ni wa kwetu wa UDA, lakini sisi hatujihusishi.
Lakini uhusiano wao ukoje?
Nataka nikwambie hata uhusiano wao mzuri au usiwe mzuri, nataka nikwambie hapa mchezo unaochezwa. Wakati watu wa ODM waliingizwa ndani ya serikali, ulimsikiaje Raila? Au ameenda kivyao? Mimi siwajui.
Alijitenga kweli?
Alijitenga vizuri sana akasema mimi hao siwatambu, lakini si yuko ndani. Alitaka kutuliza maneno kwanza, afu baadaye ndio ajionyesha yuko pale ndani. Lulu, jinsi ilivyo, rais mambo hayo anayajua. Na nataka nikuambie kitu kama uelewi. Kila madakika rais anapata information nchi yote, nini kinaendelea. Huu mswada unavyoongelewa, rais anapata information zote. Inawezekana hata ni yeye amemtuma, afu arudi baada ya kuona wananchi wamekataa, aseme mimi sitaki vitu kama hivyo, ili aendelee kupata umaarufu. Jinsi anavyosema nani? Jinsi anavyosema wakili. Rais asemeje? Kwa sababu anapata mawasiliano kila kona ya nchi. Rais hapa hii itakuharibia. Hii wananchi hawaitaki. Sasa ndio arudi ajitokeze aseme huo mswada nimesikia maseneta mnauleta siutaki. Na ukemee kabisa.
Na ashaukemea.
Kwa kinywa kipa aukemee. Hajaukemea bado, aukemee. Akishaukemea ndio watu waseme kumbe rais anataka haya mambo, na kumbe ni yeye alifanya hizo plani zote ili ionekane anafanya nini? Anaupinga. Lakini kitu nataka nikwambie ni hivi. Lulu, hauishi Ethiopia, unaishi Kenya. Wakenya wanataka pesa. Hawataki mambo mengine. Rais, patiana pesa kwenye kaunti. Ule mchezo wa kusubiria ndio mwaka unaenda kuisha, unapiga mahesabu, gavana anashindwa atafanya nini. Inabidi arudishe zile fedha, na zikirudi ina maana hazitarudi tena, ndio zimeenda hivyo, zimetokomea kwenye mifuko ya wengine. Patiana pesa kwa magavana, pesa zote magavana wafanye kazi. Pending bills ambazo ni bilioni 600, chukua nusu, angusha huku, masupplier walipwe, uone watu kama watapiga kelele. 2027 utajipanga vizuri, kwa sababu watajua uko vizuri, unakaa nao vizuri. Unajua watu wengi hawataki kujua rais anafanya nini. Watu wengi hatuna shughuli na hiyo. Bora mimi mambo yangu yanasogea. Nataka kujua rais anafanya nini, eti ameiba. Hiyo ni ya kwake, amepata nafasi, acha aibe. Lakini patiana pesa kwenye kaunti, magavana wajipange kivyao.
Pending bills hizo bilioni 600 ambazo ndio zinadaiwa. Kata pesa nusu, angushia watu walipwe, supplier apate, wa chini apate, mimi niendelee na shughuli zangu na wewe rais endelea na shughuli zako.
Kwa hivyo kila mtu akiwa na pesa hali itakuwa shwari.
Ikifika kile 2027 unakuja unanibembeleza, unaniambia nitakuwekea mabomba ya maziwa nyumbani kwako, nipatie kula. Na mimi nakuja nakupigia, ukatae kuniwekea usiniwekee, lakini pesa ziko chini. Mimi sina shughuli na wewe, na mimi naendelea na mambo yangu na wewe unaendelea na mambo yako. Lakini unanikanyagia. Hata chai ya tangawizi nashindwa kunywa. Alafu narudi uje kuniambia kwamba sikufanya barabara hii. Nataka unirudishe sasa, nitafanya, nimepata plan, nimepata sijui ma technocrats sijui kutoka Yugoslavia. Wana sikuelewi.
Na Denmark.
Na Denmark sijui nimepata watu kutoka hiyo, sikuelewi.
Haya. Asante sana Rioba na wageni wangu siku ya leo. Mwelekezi wangu ananiarifu kwamba muda umetupa kisogo, lakini yote 9, 10 ni kwamba kikao hicho, mtazamaji, bado linaendelea katika jumba la KICC jijini Nairobi ili kuweza kuwasilisha maoni kuhusu mswada ambao unaopania kuongeza muhula wa rais kutoka miaka 5 hadi miaka 6. Mtazamaji, nasema shukrani sana kwa muda wako. Umekuwa nami Lulu Hassan na wageni wangu ndani ya studio. Nasema shukrani sana, tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan, nakutakia utazamaji mwema. Kwaheri.